Sisi leo ni wachache ni kwa kutokana na matokeo ambayo tumeyapata hapo nyuma. Naamini uongozi umefanya kazi kubwa sana. Naamini leo Simba tunaenda kurudisha heshima yetu kwamba sisi ni matajiri Afrika namba moja, Afrika Mashariki na Kati. Leo ndo tunaenda kuonesha kwamba kweli sisi ndio matajiri Afrika na Afrika namba Afrika.
Bora maneno kama yanadondoka dondoka. Shida ni
Ya, unajua kwa nini? Lazima uwe na pressure kwa sababu unapokuwa wewe ni mgeni afu unakutana na wenyeji kidogo lazima uwe na heshima. Kwa ukiona maneno hayaendani, jua kwamba mimi ni mgeni hapo, wenyeji wangu hapo. Cha msingi tunaheshimu sana Yanga Afrika, ila leo watatusamehe.
tano zinarudi.
Tano zinarudi, ndio maana tumesema kisasi ni haki, haki.
Kisasi ni haki.
Japo kocha alikataa
Alisema subiri mpige,
mcheze mpira, ila sisi tumepinga.
cheze pia, tunakuja kulipiza kisasi. Tumepinga. Hatukumbwi tano tena, kisasi ni haki.
Kisasi ni haki, ndio
Kwa leo tunalipiza kisasi.
ndio.
Tunarudisha heshima yetu.
Yes,
Tumevurugana kwa muda mrefu sana.
leo tunajirudi
Mambo yamekuwa mengi. Leo tunarudi rasmi.
Mpaka mnawekeana, mpaka mnawekwa ndani.
Sio mpaka tunawekwa ndani.
kuwekwa ndani. Wewe una sababu
Nini kinawapa imani Simba goli 5-1 mnarudisha leo?
leo viongozi wameandaa maandalizi mazuri.
Leo tunarudisha kwa sababu gani? Viongozi wetu maandalizi waliofanya hatujayaona kwa sababu tunasubiri dakika 90.
Yes, ndio.
Lakini kuna possibility kubwa sana kwa walichokifanya ina maana, kwa sababu tumeongea vitu vingi wamevisikia nadhani, kwa sababu sisi wale mashabiki wa kujifungia fungia vitu, kiongozi kakosea, tutamwambia, kwa sababu walio wengi ni mashabiki, viongozi wako wachache sana. Ndio maana timu inakuwa ni ya mashabiki, sio ya viongozi. Ile ni management wanalipwa mshahara. Kwa sisi ndio timu yetu tunailipa timu. Unanielewa? Kwa hiyo tuliozungumza wameyasikia, ndio maana timu tumechukua ikaenda kuwekwa sehemu
Zanzibar.
Na hao ni mashabiki kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanazungumza wakisema wanakwenda kurudisha kile ambacho kimetokea katika mchezo wa kwanza. Tuwasikie pia mashabiki wa Yanga wao wanasemaje kwenye hili, zinaenda kuendelea au zinarudi kweli?
Bwana, mimi mzee wa chupa nasema ni tabulele la tabulele leo leo ndo leo leo kivumbi na jasho. Ujue bwana, kitu kimoja wamesema naweza kurudisha heshima, labda heshima ya ndoa. So,